Kati ya majukumu ambayo ofisi inatekeleza katika kusimamia na kuhifadhi mazingira ni pamoja na miradi mbalimbali ambayo inahusika katika kuhifadhi na kusimamia mazingira. Mmoja wa mradi ambao ofisi inausimamia kwa sasa ni mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabianchi kwa kutumia mifumo ekolojia. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya nne za Tanzania bara na wilaya moja ya Tanzania visiwani. Wilaya hizo ni Kishapu iliyoko Shinyanga, Mpwapwa iliyoko Dodoma, Simanjiro iliyoko Manyara, Mvomero iliyoko Morogoro na wilaya ya Kaskazini A iliyoko Unguja. Kati ya kazi za mradi huu ni kuandaa mfumo ambao ni kitaalamu nasema ni computer based kwa ajili ya kuweza kusimamia masuala ya kuhimili mabadiliko ya tabianchi. Mfumo huu unaitwa Adaptation Knowledge Management System, kwa kifupi wanaita AKMS. Tumekusanya jopo la wataalamu kutoka sekta mbalimbali kwa ajili ya kupitia huo mfumo na kuhakikisha kwamba unakidhi matakwa katika sekta zote ambazo zinaguswa na mazingira. Tunazungumzia kilimo, tunazungumzia mifugo, tunazungumzia misitu, tunazungumzia uvuvi na taasisi zingine kama Tanzania Meteorological Agency na sekta binafsi na taasisi zisizo za kiserikali.
Sisi kama Wizara ya Kilimo ni waathirika wakubwa sana wa mabadiliko ya tabianchi, na kilimo kama kilimo pia kikifanyika ndivyo sivyo au kisipofuata utaalamu ni mdau mkubwa sana wa kuharibu mazingira. Kazi kubwa tuliyofanya katika kuhakikisha kwamba huu mradi unakuwa na maana kwa wakulima wetu ni kuhakikisha kwamba huu mradi unasaidia wakulima wetu waweze kufanya kilimo ambacho ni endelevu, kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabianchi. Kwa hiyo mradi huu umeibua miradi mbalimbali ambayo itasaidia kuhimili mabadiliko ya tabianchi. Miradi hiyo ni kama miradi ya ufugaji wa samaki, miradi ya ufugaji wa ng'ombe kwa njia bora zaidi, miradi ya kupanda kilimo msitu, miradi ya ufugaji wa kuku.